Siku ile utafunguka macho uone kule unakoenda, na unajua umegain momentum unaenda. Listen to me. Marafiki wote ambao ni mizigo utawaambia ufanye kazi ya kunifuata ama tuachane asubuhi, maana jioni lazima nifikie kule nakoenda. Leo ni 2024, nilikuuliza juzi umefanya nini na 2024, tuko Disemba, na marafiki zako walikuwa nani na mlifanya nini? Mlifanya nini? Simuachane kwanza, maono yaanze. Aya. John chapter number 14. Maono mazuri, si ndio? Si unaona huko kwa TV, si ameandika day 3, John chapter number 14 verse 12 to 14, si ndio? Letani bora. Hata cameraman anacheka. Huyu mtu anafanya nini? Mami, oh. Ningekuwa natembea na wewe kimaono tungeachana leo. Sababu hichi kitabu ukimalizana nacho mtoto wako ataichukua mkifika nyumbani, na utararua makaratasi ambao hujui umeweka wapi. Amen. Ushawahi kuoa ama kuolewa na mtu ambaye bora inaenda, bora inaenda? Amen. Inasonga, eh. Imeanguka, eh. Inasonga, eh. Ni mzigo huyo, na usimung'oe. Mami, mbona unaniuliza maswali magumu? Leo kumekucha, tunaenda kuuza nini? Viatu. Ulipata faida jana, eh. Kwa hivyo wateja wako, eh. Kesho hakuna wateja. Anakwambia tuuze hii, tupeane hizi viatu tuanze nguo. Anaenda na ile gari, ile gari inaenda ndiye anaenda nayo. Hana maono. Hata kama inaenda Dar es Salaam na alikuwa anaenda Dodoma, ataenda na ile gari. Shuka kwanza, uwe na maono, ujue kule. Oh. Nasaidia mtu, lakini ukiwa na maono, ukienda madhabahuni unajua kile unachoenda kuchukua, unajua. Na kama madhabahu yako haina kile unachotaka, hauendi. Usipoiona usiende. Huwa nakwambia unapomtolea Mungu, na unasikianga watu wanatoa wanabarikiwa, na haujajua unatoa juu ya nini, usitoe. Pesa ni zako, nenda ukakule. Hebu fikiria, nani alikuwa hapa jana? Nini?
Yule nyanya mwenye alikuwa anatuhitaji.
Nani?
Nyanya.
Ako wapi?
Ameenda chooni.
Nasema nani alikuwa kwa kanisa hili jana, sio kwa hii kiti. Ulikuwa hapa jana? Wakati nilikuwa navuruga wale watu wa kutoka ng'ambo, si unaweza kujiuliza, na wakikataa kumwalika pastor, na wakikataa kuja kwa mkutano, si ndio? Kabla sijaenda ng'ambo, niliwaona watu ninaoenda kuwahubiria. Watu, sikupewa jina. Huyo mtu asipokuja kwa mkutano, kutaingia watu wengine 20,000 hapo hapo. So yeye hakuongozi, wewe unaona kule unakoenda. Ikiwa uko na roho ya biashara na unaona maono ya biashara yako, usipouza leo hautageuza biashara, maana unajua kule unakoenda na hiyo biashara. Muulize mwenzako, hii macho yako huwa inaona? Hebu mfanyie hivi kama anaona. Sababu kila siku anageuka kama kinyonga. Naongea ukweli. Asifiwe Yesu. Niendelee mama. Unaniangalia na sura ya home. Unatoka Tanzania ama ni Nairobi? Kama Nairobi nasonga huko. Wangapi wanatoka Tanzania home? Wangapi wanatoka Tanzania home? Wangapi wanatoka Nairobi? Weka mkono chini. Nyamaza. Wangapi wanatoka Tanzania home kabisa? Okay. Wangapi wanatoka nje ya Kenya kabisa? Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Amerika. Wangapi wanatoka Nairobi? Watu wa Nairobi leo ninawaringia. Unaona ile bendera kule? Nini ninawaringia? Wajua ni kwa nini naringa? Nilikuwa ninaona nikiwaambia jameni, watu wanatoka kwingine wanakuja hapa. Hawa watu wa Nairobi wakaniambia, pastor, tutakushow hii church ni yetu, unatuget pasi. Nikaambia mimi si waget. Amen. Leo angalia, hata kama hawa watu hawakuwa wamekuja, nilikuwa ninaona singebadilisha maono wala kanisa. Kwanza leo hii Mungu aje na sandpaper ama steel asugue roho yako ama uso wako uanze kuona vizuri. Ijapo kawia, ingoje, ingoje, ingoje. Tikisa mtu mwambie uone vizuri. Mara umehama umeenda Kisumu, mara umehama umeenda kule, unatafuta nini? Unatafuta maisha. Huoni, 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 hujawahi ona. Muulize mwenzako, hii ni ndoa ya ngapi? Alafu muulize unatafuta nini tangia uanze kuhangaika. Mwambie si madharau, ni maswali. Muulize huyu ni mke wa ngapi? Ukiona amekasirika, nakwambia ukweli ni huyo mtu. Muulize huyu ni mume wa ngapi? Unatafuta nini? Maana mume si nguo, mke si nguo, ukabadilisha badilisha. Si Mungu akufungue macho. Saa zingine uliacha mumeo miaka iliyopita, umekuja kwa burukenge nyingine. Muulize mwenzako, waishi na mume ama burukenge? Oh. Bwana Yesu asifiwe. Wakati macho yako yanaona, Hautegemei sasa, unategemea kule. Kuna mkimbiaji hapa, sio mkimbizi, mkimbiaji. Mkimbiaji anaambiwa on your marks. Mtu anasema go, go na hujakuwa ready. Get set, ready, then ni nini inamfanya anaenda mbio? Anaona ile kamba, ile kamba. Wait, wait, wait. Hata kama ni kilomita ngapi, hata kama ni kilomita 20 na ngapi, haoni mwisho, lakini in the imaginary eyes, spiritual eyes, anaona ile kamba. Ataenda hata akichoka, ataenda hata ukimwambia toka, shout hallelujah. Muulize mwenzako, uko kwa mbio gani? 4 by 4 ama 400 meters ama 3 kilometers ama 21? Uko kwenye marathon ama uko? Ikiwa unaenda marathon kama mimi na mtu anaenda 100 meters, ukisikia amefika amesimama, wewe usisimame, twende. Twende tu, wewe twende. Akisimama wewe, muulize mwenzako, unaona kule unakoenda?